Aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario amepatikana hatia ya utumizi mbaya wa ofisi kwa kuhusika na ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 80 wakati wa mashindano ya Olimpiki mjini Rio nchini Brazil. Kwenye uamuzi wa mahakama kuhusiana na kesi hiyo ya tangu mwaka 2016, Wario amepatikana hatia pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki Stephen Soi, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Sheria ni msumeno na umemkata waziri wa zamani Hassan Wario mbele na nyuma. Hakimu Elizabeth Juma ametoa hukumu yake leo akimkosoa Wario kwa kufuja pesa za umma.
The court finds that indeed there was wastage of money, people included, and that the budget for the games need to be tailored on the need.
Uchunguzi uliofanyika Novemba mwaka wa 2016, shilingi milioni 88.6 ziliripotiwa kupotea katika sakata hiyo ya Rio. Kulingana na ushahidi uliotolewa mahakamani, Wario alitumia ushawishi wake kuwaongeza Monica Sairo, Richard Abura na Aden Ado katika orodha ya kikosi cha Kenya kilichosafiri kwenda nchini Brazil katika Olimpiki ya mwaka wa 2016 mjini Rio de Janeiro.
So the court finds the first accused guilty on counts 2, 3, and 4. He is acquitted in count number 1.
Hakimu Elizabeth Juma akisema kuwa waziri Wario wakati huo hakuwa na uwezo wa kuongeza wasafiri wengine kwenye orodha hiyo na kutumia pesa za umma kama marupurupu na nauli ya ndege. Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki nchini Stephen Soi naye amepatikana na hatia katika ufujaji wa takriban shilingi milioni 25 pamoja na makosa mengine ndani ya sakata hiyo ya Rio. Baada ya kupatikana na makosa hii leo, wawili hao wanatarajiwa kuhukumiwa hapo kesho. Hata hivyo, maafisa wengine wanne akiwemo aliyekuwa katibu wa michezo wakati huo Richard Ekai wameepuka msumeno wa mahakama. Mahakama hapo kesho sasa ikitarajiwa kutoa hukumu yake dhidi ya Wario na Soi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.